Klabu ya Simba imesema,
Hapana.
umeiona mitandaoni. Sasa kwa nini hawa watu wanajaji kila cha mtandaoni ambacho ni tetesi au hearsay wanakwenda kuifanyia press conference kumlaumu mtu? Mfano mimi nilimuona yule kijana anayesema Mo Dewji aondoke. Saa zingine paka unamuonea huruma na yeye. Wakati mwingine unasema huyu anasema mwenyewe au anasema kwa mujibu wa watu wengine.
So watu wana vyanzo Jembe. Kwa kuna mtu anasema mimi story nikitoa kwa Jembe basi ni ya uhakika. Kuna mwingine bwana story nikitoa kwa Boldensa basi ni ya uhakika.
Sasa hawa watu wote waliokwenda kuzungumza, klabu imewakanusha. Tuwaamini vipi sasa kama hivyo vyanzo wewe unavisema? Maana chanzo, mimi nikikwambia chanzo kukanusha hakiwezekani, kwa sababu nakwenda kuchukua kwa reliable source. Sasa kilichotolewa na klabu maanake kimewakanusha wale, kana kwamba wale wamesema vitu ambavyo sio sahihi, lakini wale wameshasema tayari wana judgment. Mimi nilifikiri wangekuwa smart, wangeenda kuhoji kwamba kuna taarifa hii kweli.
Kama kweli Mo anadai.
Tena hawakupaswa kumhoji Mo, unamhoji anayedai. Ungeihoji klabu yako upande wa 51%, kama kweli tunadaiwa na hii klabu itueleze, uongozi utueleze tunadaiwa aina gani ya madeni katika matumizi yapi. Hicho ndio itakiwa kwenda kufanya wao, sio kwenda kumfukuza mdai kama ni kweli huyo mdai yupo. Lakini umerudi kwenye swala la kusema hatoi fedha, hatoi fedha, na wakati huo hautaki kudaiwa. Hizo fedha anazotoa anakupa hizo fedha kwa mfumo upi? Je, klabu ya Simba ina makubaliano huyu mfadhili awe anatoa tu fedha? Yaani maana yake awe anaisaidia tu Simba? Sasa imekuja na habari ambazo ni personal kwamba kazima simu. Unajua ukisikiliza, ukiweka kwenye kichwa chako kama kweli akili yako inazunguka vizuri, kwamba mtu kama Mohamed Dewji, mfanyabiashara mkubwa kama yeye, tajiri namba 1 Tanzania, amezima simu. Kwa nini anashindwa kusema mimi sasa hivi sio wakati wangu wa kutoa au siwezi kutoa kwa sababu 1 2 3? Yaani azime simu, anamuogopa nani sasa? Lakini ukiangalia huyu ndio ni mtu ambaye amekuwa most successful kwenye klabu ya Simba kwa kipindi chote cha mafanikio ya Simba. Imetokea hatoi, maana yake ni swala kukaa chini na uongozi kama kweli anatakiwa kutoa, afu akalizungumza, lakini sio hali mzuri, nani akijisikia tu anakwenda kukaa anasema aondoke. Na mimi nikwambie sio rahisi kama watu wanavyofikiria kwamba yani leo akitoka mwekezaji wako basi anapatikana tu mwingine. Utafikiri vile wawekezaji wananunuliwa sokoni. Ukitaka kwenda vile kama kununua leo unachagua kwenda kununua embe unanunua, kesho enda kununua tikiti unanunua, basi kwa sababu ni mwekezaji wanapatikana tu. Kwanza inatakiwa mapenzi, nia yake yeye na kadhalika. Hauwezi ukasema yeye ana vitu vibaya tu, lakini hivi vitu tunavyoambiwa vyote ambavyo hata mimi nashindwa kuvizungumzia, kumkosoa, vina ukweli upi? Leo angekuwa amesimama mwenyekiti wa Simba upande wa 51%, angekuja akasema, mfano mimi najua kwenye mfumo wa kibiashara, unajua hizi mali zilikuwa zinakuja kuingia kwenye ile ilikuwa inaitwa Simba Holding something, kampuni nataka kuanzisha katikati, lakini katika marekebisho yaliyofanyika hivi karibuni ya BMT mali zote zimerudi upande wa 51%, si ndio?
Kampuni.
Huku mwekezaji sasa anakuja yeye anawekeza ile hela yake, hawa watakuwa wamewekeza zile ili kukutana katikati.
Mali zao.
Sasa huyu mwekezaji anatoa hela kwa sababu gani? Yeye anatoa ili apate nini? Kwa sababu huu si ni uwekezaji.
Ndio.
Kama yeye anatoa, hawa wana mali zao na yeye anatoa fedha kabla ya zile bilioni 20, si ndio? Klabu na yenyewe inatoa nini? Sasa hivi vitu ndio walipaswa kuvihoji, na wakati mwingine wanasema mnasema nini, kama hauna uhakika wa kitu hauna haki ya kuzungumza. Hivi vitu vyote vimezungumzwa kupitia hearsay, na mimi nimeshangaa hata kuona watu kwamba eti hiki kimeleta taharuki, kimeleta mchanganyiko na kadhalika. Lakini ni ile nguvu tu ya mtandao, watu wameshindwa kuiaccumulate. Mimi umeona mara nyingi watu inatokea wanasema jambo, mimi naweza nikanyamaza kama nikalipuuzia tu, hasa nikiliona halina sababu za msingi.
Lakini Jembe hapo hapo kwenye hoja yao wamesema Mo Dewji amenufaika zaidi kuliko Simba walipokutana.
Sasa
Ukimtoa Mo Dewji leo, tukimrudisha Mo Dewji wa miaka 15 nyuma na Mo Dewji wa sasa ni tofauti. Mo Dewji amekuwa mnufaika mkubwa kwenye Simba kuliko Simba kunufaika kwa Mo.
Ambalo na yenyewe limezungumzwa kama namna mafuta yanavyoweza kuelea juu ya maji.
Mimi nakuuliza swali wewe uliyekuwepo kwenye press conference, amefaidika vipi?
Kutangaza biashara zake, kufungua makampuni makubwa, vinywaji, sabuni, nini.
Kwa hiyo nataka kuniambia yani vinywaji vimetangazwa tu kwenye Simba ndio Mohamed Dewji akafaidika? Hata na wewe unaweza ukafikiria kweli umeambiwa hicho kitu ukakiona kile kitu kina hoja. Kwa mtu kwa kusema tu amefaidika, okay, amefaidika sana, alikuwa na shilingi ngapi kaongeza shilingi ngapi kupitia hiyo kama ni vinywaji. Kwa sababu tena anauza mchele, sijui anauza sijui nini, anauza sijui nafaka ambazo hatuzioni kwenye Simba na kadhalika na kadhalika. Anayesema hivyo okay, ana uhakika anaweza akatuambia hivyo vitu kwa data, kwa sababu press conference haina data, press conference ina hearsay na watu wanapata watu wa kuwaunga mkono, na nimeona wale waliozungumza ambao walikuwa wanamuunga mkono wao sasa mwekezaji, nimeona wanasema hawa watu wanatumika.
Mwekezaji
Mimi sitaki kuingia kwenye hayo mambo, lakini possibility ipo kwa sababu sasa hivi ni kipindi Simba inapitia mambo mengi ya hovyo. Kuna watu walikuwa madarakani hawajafurahishwa na kuondolewa, watu walikuwa madarakani wana nguvu, leo hawana nguvu, hawafurahishwi na hiyo hali, kwa hiyo wanajaribu kuingia hivyo. Lakini mimi na maoni kwenye hilo, kama ni kweli kutakuwa kuna watu wanatumika, basi vizuri sana wakaangalia maslahi ya klabu yao na sio maslahi yao wao binafsi, kwa sababu hebu jiulize, kama yeye ni shabiki wa Simba au mwanachama anakubali kuitumika kuiumiza klabu yake kwa sababu ya faida yake ya muda mfupi.
kutumika
Ni vizuri, mimi nashauri vijana tufanye kazi, tuangalie ambacho kinaweza kikatufanya tukawa imara. Wakati mwingine ukiwa na kitu chako wewe hauwezi kuteteleshwa na watu wakwambie fanya hivi. Unajua sisi mfano nimekuwa kwenye uandishi na ndio maana najitahidi kutengeneza waandishi, ingawa sijawaweza wote, wengine nimewaanzisha mimi, lakini nao out of my hands, kwa sababu wamepita huko, wamekuwa wale waandishi wameshikiwa kamba na mabwana na mabwanyenye. Yani wazungumze kile wanachokitaka. Wako mimi walijaribu hivyo, lakini imeshindikana kwa sababu mimi mwenyewe ni mwandishi, nje ya mwandishi ni mchuuzi wa vitu vidogo vidogo, napata senti zangu zinanifanya nile ugali wangu na dagaa nikiwa comfortable, nizungumze bila ya uoga wa kile ambacho nakiona. Mfano leo ingekuwa hawa mabwana wana hoja za msingi, tungewaunga mkono. Wamezungumza jambo moja na wewe umelisema kwamba mwekezaji amezuia mchakato wa wanachama.
kazuia mchakato wa kadi za wanachama,
Hivi mwekezaji kazuia nani ya wanachama? Hebu angalia hii logic yangu mimi. Anayehusika na wanachama kabisa nambari moja kwenye klabu ya Simba ni nani?
mwenyekiti wa klabu ya Simba.
Mwenyekiti wa klabu ya Simba. Kama ameweza yeye kumsikiliza mwekezaji, kama ni kweli, kwa nini msimhoji mwenyekiti wenu kwamba kwa nini umekubali hili? Lakini mna ushahidi na hilo vipi? Na ukiangalia yani vitu vingi vilivyomrukia mwekezaji, yani inaonekana kabisa ni vitu vyote yani mtu kavitengeneza halafu akaanza kuvizungumza. Mfano atokee mtu aseme Saleh Jembe ni mweusi, Saleh Jembe ni mwembamba kuliko Ali Mzuri, Saleh Jembe ni mfupi kuliko Mohamed Hussein, si ndio? Saleh Jembe ni mjinga kuliko Ibrahim Bulidensa, ambavyo vitu vyote ni vya uongo. Halafu yeye mwenyewe aende kuvilalamikia hivyo vitu, yani kavitunga yeye au kaambiwa bila uhakika, hakuna confirmation hata jambo moja, alafu vyote aenda kulalamika, kwa nini Saleh ni mweusi hivyo? Sasa unawewe kumuona Saleh kweli mweusi sijui au kwa nini Saleh ni mwembamba hivyo? Kwa sababu hali anabania hela ni mwembamba kweli kweli. Saleh wewe, Saleh hana akili, anazidiwa na Boldensa. Vitu vyote vya uongo. Lakini huyo mtu anakwenda anasema na anaanza kulalamika yeye mwenyewe tena. Sasa ndio narudi kwenye hilo swali langu mimi. Anayehusika na swala la wanachama si ni mwenyekiti wa klabu kwenye 51%?
Ndio, ndio
Kama kweli anaweza kukatazwa na mwekezaji, itakuwa ni jambo la ajabu sana. Wanachama wanapaswa kumhoji nani?
mwenyekiti wao,
Afu wanasema kwenye hoja nyepesi kabisa inayoelea. Na mimi nilikuwa nashangaa kama press conference mlikuwa mnafanya hamwezi kuulizana. Na wao waliniuliza niwatolee maoni, na nafikiri wakiona haya ndio maoni yangu. Kwamba pale walipokuwa wanasema kwamba wamezoea kuna nini wanachama, si ndio?
kusajili wanachama wapya.
Kusajili wanachama kwa sababu aweze kutawala wachache.
Mwekezaji anataka watawala wachache.
Kwani wakiwa hawa waliopo Na waliokiwa wengi tofauti yake ni nini?
As kama kwa mfano kama Yanga kwenye uchaguzi wao wanaenda watu wachache, watu watano tano.
Kwa sababu sasa hivi
Maana yake kama mtu anataka kufanya hujuma ni rahisi kuwachukua wale wachache, lakini wakienda wengi inakuwa ni ngumu.